Mwenyekiti wa tume hiyo, Jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba, amesema tume hiyo imejipanga na inatekeleza majukumu yake kwa utaratibu waliojipangia na kwamba bila wasiwasi wowote itakamilisha jukumu hilo kwa muda uliopangwa licha ya uwepo baadhi ya makundi yenye wasiwasi kuhusu kukamilisha kazi hiyo kwa wakati.
Tunajipanga tuwe na uhakika kwamba tutaifanya kazi hii katika muda tuliopewa, na tumetengeneza kalenda yetu, na kalenda yetu na bado inakwenda vizuri. Tunaamini kwamba muda tuliopewa sisi tume mpaka Oktoba mwaka kesho tutakuwa tumemaliza kazi yetu, tumetoa rasimu. Bunge la Katiba litakutana kuanzia wakati huo mpaka mwanzo wa mwaka 2014. Likimaliza tunakwenda kwenye referendum, tutapata katiba mwaka mmoja na nusu kabla ya uchaguzi.
Akizungumzia namna tume hiyo inavyofanya kazi na kuhakikisha kuwa inayafikia makundi yote maalum ili nayo yaweze kutoa maoni yao, Jaji Warioba amesema tume hiyo inachagua makundi maalum ya kukutana nayo au kuchagua wawakilishi wa makundi hayo kama njia mojawapo, lakini pia kukutana na makundi hayo moja kwa moja.
Hakuna kundi, hakuna chombo katika nchi hii ambacho kimejitahidi kukutana na walemavu kama tulivyofanya. Tumewafikia wengi zaidi kuliko ambavyo imefanywa. Nimetoa mfano hapa, mimi mwenyewe nimewashuhudia wakitoa maoni, lakini makusudi kwenye mkutano wowote ule kama wapo walemavu tunahamasisha waje watoe maoni.
Kuhusu suala la madai ya baadhi ya taasisi za dini, vyama vya siasa pamoja na asasi za kiraia kuwalisha baadhi ya wananchi maoni ya kutoa wanapokutana na tume hiyo, Jaji Warioba amesema kwa sasa hali hiyo imepungua sana na kwamba tayari tume hiyo imefanya mikutano 522 ambapo kati ya wananchi 392,385 walihudhuria mkutano na wananchi 21,512 walitoa maoni yao na waliosalia walitoa kwa maandishi, na sasa inaendelea na awamu ya 4 katika mikoa 6 ikiwemo Dar es Salaam. Kutoka Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela, ITV.